Lakini pia mbali na Godi Yanga niko na mwalimu mwenyewe, Mwalimu wa mashabiki, waziri mkuu wa mashabiki.
Niambie. Tano ziendelee. Mwalimu, waziri mkuu wa mashabiki duniani.
Waziri mkuu, tuambie tu draw umeionaje?
Of course, yani draw imekuwa ni nzuri kwa upande wetu na ni nzuri kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu draw yetu wako kuna wakubwa wako, tuko wakubwa wawili, yuko National Ahly nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika, alafu yuko Young African nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika, alafu kuna CR Belouizdad ambao ni bingwa wa Algeria, alafu kuna Medeama. Sasa ukijumlisha wale wote wakubwa wawili ambao wanaonekana ambao wana hakika wa kwenda hatua ya robo finali ni National Ahly pamoja na Young African.
Ya robo finali.
Sasa na katika mpira lolote linaweza likatokea, ambao unaweza kuamini ambaye aendi na akaenda, lakini nataka ufahamu National Ahly amefungwa na Usma katika Super Cup. Usma, yes, Usma Aja ambao Usma Aja amefungwa na Yanga.
USM Alger.
Unaelewa sijui? Yaani ukichukua kwa lugha nyepesi kwa ambaye amemfunga National Ahly amefungwa na Yanga. Kwa maana yake kuchukua Yanga National Ahly kwa akili ya kawaida tu, kwa National Ahly anafungwa na Yanga.
Na Yanga.
Hiyo ni logic ya kawaida tu ambayo haihitaji kwenda shule. Lakini unakuja Medeama. Medeama sisi tuna kisasi nacho. Kama unakumbuka katika kombe la shirikisho 2016 tulikuwa katika kundi moja, tuko TP Mazembe, alikuwepo ni Medeama na Young African, si ndio? Kwa Medeama alitupa changamoto fulani. Kwa atachukua hii mechi ni kama ya kisasi kuja kurudisha heshima ambayo imepotea. Ndio maana kwamba hili kundi ni zuri. Lakini ujue uzuri wake unakuwa ni wapi? Uzuri wake unakuwa mkubwa zaidi kwa sababu Yanga anaanza away.
Away.
Anaanza Algeria. Algeria kule ndio sehemu ambapo ndoto yetu ilififishwa na kanuni za CAF. Kwa tunataka turudishe heshima yetu na utukufu wetu katika ardhi ya Algeria. Kwa tukishafika Algeria watafahamu yule ambaye amedhulumiwa kombe kubwa la CAF Confederation amekuja tena katika ardhi ya Algeria. Kumbuka CR Belouizdad ni yuko nafasi ya 7 katika ligi ya kwao. Unaelewa sijui? Huku Yanga mpaka tarehe 24 na hisi au tarehe 24, kwanza tarehe 20 mpaka tarehe 24 hapo. Na hisi Yanga ndio itakuwa inaongoza ligi kuu Tanzania bara na itakuwa inafanya mambo kwa mimi kwa asilimia kubwa msimu huu na uhakika kwenda kucheza robo finali mpaka finali, kwa sababu timu ambazo tunaamini ambazo tutakuja kuzitoa, tutakutana nazo, tutapata changamoto katika robo finali, nusu finali, tutaziondoa katika hatua ya makundi. Lakini makundi wakaambia makundi gani ambayo yako ya moto? Unakuta katika kundi A, kundi A kwa tuna Mameshiba, unamkuta yuko Mamelodi, yuko Pyramid, yuko TP Mazembe.
Mamelodi, Pyramids, Mazembe.
Umeelewa sijui? Mazembe ile ambayo imepigwa na Yanga nje ndani. Na msimu huu umejiuliza ipo katika makundi. Pyramid ambayo msimu huu ndo mara ya kwanza inaingia katika mashindano, ipo katika ubora wake. Lakini jenga picha ya Mamelodi ambao consistency ndani ya miaka mitano mara kwa mara anaingia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo unaona ile kundi kwa mtazamo mmoja, mtazamo mwingine, unaona kama kundi ambao itakuwa la moto zaidi. Hata ukiangalia kundi C nao ni la moto zaidi.
La moto, eh?
Kundi C la moto unakuta nao kuna watu ambao wameshiba sana. Lakini mimi kwa kipekee nakwambia si waasisi wa mashindano ya klabu bingwa, yani waasisi wa mashindano ya klabu bingwa mwaka 98 ambao tufanya marekebisho tuko watatu tu, yani ambao tunapambania kurudisha ule utukufu na hadhi ya mashindano ya klabu bingwa. Ukizungumza National Ahly ndio 98 alikuwepo, ukizungumza Young African 98 alikuwepo, ukizungumza ASEC 98 alikuwepo. Hao wengine hao wote ni wageni katika haya mashindano. Kwa sisi ambao tunataka kuyabeba haya mashindano au waanzilishi ni founder wa mashindano ya klabu bingwa, ndio tumejiuliza tena, tumekuja katika mtindo tofauti katika mashindano huu. Na nilisema msimu uliopita mashindano ya klabu bingwa yalikuwa ni dhaifu na yalithibitishwa hivyo kuwa bingwa wa CAF Confederation ndio amekuwa bingwa wa Super Cup. Na msimu huu nataka nikwambie mashindano ya klabu bingwa yatakuwa ya moto na ni mazuri kwa sababu zile team strong zimepata nafasi kuingia katika hizo hatua, katika hatua za makundi. Yaani natarajia sana msimu huu utakuwa na kundi zuri za
Pengine kwa kutoshiriki michuano hiyo takriban miaka 25 imepita, haiwatengenezei hofu katika michuano hii?
Kwanza ni vizuri umesema miaka 25, lakini ukiangalia katika timu 16, timu 8 zote karibia kama timu 4 au timu ngapi ziko katika kombe la CAF Confederation. Yaani unajua kitu kimoja, haya ni mashindano ya CAF.
Ya CAF.
Haijalishi ni kama CAF Confederation au ni klabu bingwa.
Au CAF.
Yaani ile kupata exposure na experience wa kushiriki mara kwa mara inakutengeneza umara zaidi. Lakini hauwezi kuniambia napata hofu wakati msimu uliopita mimi ndo nimenyimwa kikanuni, nimecheza CAF Confederation finali, si ndio? Na huyo ambaye amecheza finali ndo amekuwa bingwa Super Cup.
Yaani kwa tafsiri rahisi, ukichukua kombe la shirikisho na klabu bingwa ukiwaunganisha, amepatikana mmoja ambaye ametoka katika kombe la shirikisho. Kwa ukichukua klabu bingwa na shirikisho, ukisema mashindano gani ambayo kupo ni bora na mazuri zaidi, utasema shirikisho, kwa sababu bingwa wote wale mashindano ametoka katika ile kundi ambao amesha fainali na Yanga. Yaani ndio ubora wake huo.
Sawa mwalimu, tarehe 20 Simba anakwenda kukutana na Al Ahly. Pengine hii ni kama advantage kwa upande wenu kuweza kumsoma mpinzani wenu kwa mapema zaidi.
Kwanza tuna kisasi, yani nikikwambia tuna kisasi kwa sababu 2014 kama nakumbuka, 14 nakumbuka tulikutana na National katika uwanja Benjamin Mkapa. Dakika kama 83 au 87 Kanavana anapiga kichwa, tunaenda kule wanatupiga goli, Banuzi anakosa penalti, anakosa Oscar Joshua, anakosa na Banuzi. Kama unakumbuka, tulitoka katika hatua ambao tulipata changamoto zaidi kipindi kile. Tukaweka kisasi. 2016 tena tukakutana na National hapa Taifa moja moja hapa kama unakumbuka. Tukaenda kule tukapata goli, Ngoma apata goli dakika za mwishoni kabisa. Dakika kama 94 95 wanatufunga goli la pili. Kwa sisi National ni size yetu, alafu tuna kisasi nacho. Ndio maana nikwambia Ni kisasi ni haki, kwa sababu nikwambia Medeama tuna kisasi 2016 kundi moja katika CAF Confederation, 14 15 14 15 nakutana National, nao ilikuwa ni kisasi kwa sababu aliondoka katika mashindano.
Na kisasi ni haki.
Kwa nimesema kisasi ni haki. Na mimi siwezi kusema mechi ya tarehe 20 watakuja kuona katika atmosphere ya Tanzania watapocheza na Simba, wataangalia Simba jinsi walivyo, afu wataangalia watapokutana na Simba, afu watamwangalia na bingwa wa ligi kuu Tanzania bara uwezo wake. Yaani kama Simba kimchallenge, kwa maana yake bingwa atamchallenge zaidi, kwa sababu bingwa ni bora kuliko mshindi wa pili ligi kuu Tanzania bara. Kwa mechi ya tarehe 20 inaweza ikawa na picha nzuri sana kwa Tanzania na itakuwa ni picha nzuri sana katika kundi letu kujua kuwa hawa National wakoje, madhaifu yake na ubora wake zaidi.
Tanzania bara.
Kwa maana yake hatutapata kazi kubwa sana kwenda kusema mikanda ya nyuma wakati tushaona kwa macho. Na Watanzania ndio watajua sawa National ndio hawa.
Kwa macho.
Unaelewa si?
Ndio.
Kwa sisi tuna of course yani asilimia 80 katika kundi letu. Sisi tuna kupita kuliko watu wengine kwa sababu hata msimu uliopita kama uliangalia kundi lao Seb Dizadi alikuwa na Zamalek, alikuwa na nani, unaona kabisa ni kuna ile hali fulani watu wa Misri wanaona kama hawa Algeria Seb Dizadi ni kama wana uadui fulani hivi. Kwa maana yake utaona kama National anaweza akampiga nje ndani. Akaanza kupiga ndani Seb Dizadi, si ndio? Ambao ni bingwa Algeria. Sisi yani target zetu ilikuwa hivi, sikiliza. Yani nakuibia siri.
Sawa.
Mechi ya kwanza tunaenda kule kwao tunamkanda Seb Dizadi. Mechi ya pili National tunamkanda. Kwa pointi 6 hizo.
Ugenini huko?
Tunaanza Algeria pointi 3. National Benjamin Mkapa, uwanja wa Machinjio.
Sawa.
Tunachukua pointi 6. Tunaenda kukutana na Medeama nyumbani kwake. Tunamkunguta, tunapata pointi 9. Tunakuja na Medeama Benjamin Mkapa tunamkunguta pointi 12, tunaenda hatua ya makundi. Sisi hao.
Mbona kama mwalimu umetabiri afu bado mapema sana?
Unajua sababu gani? Hata msimu uliopita niliwaambia hivi, katika ile kundi Yanga atachukua pointi 12. Na timu ambayo utakuja kumuonea sana ni TP Mazembe. Na ni kweli Mazembe tumempiga nje ndani. Wale wengine walitusumbua, yule mmoja kama mnakumbuka, yule mmoja alitufunga kwa Monastir, alitufunga kule kwake, hapa tukalipa 2, si ndio?
Ndio.
Wale ya Bamako kule kwake tukapata sare, lakini hapa tukampiga chuma 2. Umeelewa si? Kwa tunasema mimi naangalia katika muktadha huo kwa sababu gani?
Ndio.
Tukienda katika mashindano ligi ya kwao bado haijachangamka kama ya kwetu, hiyo jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, Yanga anaenda na experience na exposure. Yani ile kucheza finali ya kombe la CAF imejenga hamasa kubwa sana na uzoefu mkubwa sana kuliko ambaye ameshia robo finali katika mashindano ya kabingwa msimu uliopita. Unaelewa si? Haitakuwa mechi nyepesi kama hivyo unavyodhani, kwa sababu pale ambao Usma tumempiga pale nyumbani kwake, watachukua atmosphere kuwa Yanga alikuja hapa akatufunga, kwa watajiandaa vizuri zaidi. Lakini sisi tukijiandaa vizuri zaidi, tukishachukua pointi 3 pale tu. Benjamin Mkapa anachukua pointi 6, Medeama pointi, yani mechi 4 tu. Sisi tushajua biashara yetu akwenda nini, akwenda robo final, robo final.
Na finali.
Lakini nimekwambia tukaenda robo final itakuwa ni rahisi zaidi msimu huu, kwa sababu timu ambazo tunasema ni strong zitakuwa zinajiondoa taratibu.
Taratibu.
Unaelewa sio? Yaani kwa mfano katika kundi A una Pyramid, una TP Mazembe na Mamelodi. Kwa wanapita hawa Kwa maana yake ipita TP Mazembe na nani?
Wawili.
TP Mazembe na Pyramid.
Pyramids.
Mamelodi haendi, si ndivyo?
Ndio.
Kwa maana yake ni strong ameshaondoka na huko ameshaondoka.
Ndio.
Kwa haitakuwa changamoto ile. Jenga picha huku. Au anapita Aseki, anapita na Jembe Galaxy kwa sababu Simba hawezi kupita.
Tuambie, lakini unamzungumziaje Simba? Maana yake miongoni mwa vitu ambavyo wao wanajivunia ni kuwa ni pengine inatarajiwa kuwa nyanda wao akarejea.
Katika michuano hii akawepo.
Kwanza ukisema katika kundi la Simba unazungumza ASEC. ASEC ni bingwa mwaka 98, ni bingwa mara mbili, ni bingwa mwaka 98 kama na bingwa mwaka 79 kama sijakosea. Kacheza nusu finali 4 ASEC. Unaelewa si? Ndio muasisi wa mashindano ya klabu bingwa. Yaani mwaka 98 ASEC timu ambazo zinaenda klabu bingwa ASEC yupo. Unaelewa si?
Ndio.
Pamoja ASEC amepata changamoto ya kuuza wachezaji wake kipa ya msimu huu. Kuuza wengi zaidi kuliko msimu uliopita, lakini ASEC hauwezi ukaiondoa katika ubora kwa sababu Simba katika kombe la CAF Confederation 2020 na 21 Simba alienda akiwa na pointi 10. ASEC alikuwa na pointi 9 kama unakumbuka. Lakini ASEC alifanya mistake moja tu baada ya kukubali kufungwa na Jenda Marini. Kwa sababu Simba alipata pointi 10 baada ya kupata sana Jenda Marini. Alichukua 9 akapata ile sare, akaenda pointi 10, huyo akabaki na pointi 9. Kwa lile funzo ambalo analo ASEC msimu huu, manake atakuja kivingine zaidi. Lakini unazungumza Jwaneng Galaxy ambaye amemtoa Simba 2020 na 2021 Simba anda shirikisho. Kwa hiyo maana ni mbabe wa Simba. Lakini unazungumza Wydad, Wydad naye amemtoa Simba msimu uliopita ampiga chuma 4. Kwa wale wote ambao wapo katika timu ya Simba, Simba maana wote ni majiant, Simba ni underdog kwa sababu wote wamemuonea Simba. Unaelewa sijui? Ndio maana nakwambia pale, yani kuna possibility anaweza kwenda Wydad na ASEC au Jwaneng Galaxy pamoja na nani? Na Wydad, kwa sababu au wote wanaonekana wako vizuri. Lakini nikwambie sio, yani usichukue poa kwa sababu Orlando Pirates anatolewa na Jwaneng Galaxy. Sio timu rahisi kama unavyofikiria wewe. Unaelewa sijui? Yaani ukichukua mzaa kama jinsi wanavyochukua Tanzania, watakuja kuniambia mwisho wa siku hapa.
Kwa hiyo mwalimu, haumuoni kabisa Simba katika michuano hiyo ya robo finali?
Msimu huu kwa kikosi chake jinsi anavyocheza, yani jinsi anavyocheza. Yani sizungumzi kwa sababu ana experience, anajua kikosi jinsi anavyocheza. Ana kikosi kile ambacho cha kusema ataenda kushindana na wenzake.
Na wenzake.
Lakini kama akichangakata vizuri anaweza akafuzu. Lakini nazungumza reality, kikosi kile ana kulinganisha na wenza, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imeingia katika hatua ya makundi msimu huu kwa bingwa, hajashinda mechi. Yaani katika timu 16, 10, timu 15 zote zimeshinda mechi kuingia Peke yake hajashinda mechi.
Ya makundi.
Unaelewa sijui hiyo?
Ndio. Basi mimi mwalimu nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Bwana huyo ni mwalimu waziri wa burudani kwa upande wa mashabiki, ameweza kuzungumza kwa namna ambavyo anaona michuano hii ya CAF Champions League, yani draw bado ni ya moto kweli kweli, nani kwenda katika hatua ya robo finali.
Shukrani bosi wangu.
Mimi sifahamu michuano hii itakuwaje na wala sijui itakwenda kumalizikaje. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo.